Karibu katika makala maalumu kutoka katika kijiji cha Kimotorok, kata ya Lebosiret, wilayani Simanjiro, mkoani Manyara, kuhusu mgogoro baina ya jamii ya kijiji hicho na hifadhi ya taifa ya Tarangire.
Kijiji kikongwe maana yake sasa ilisajiliwa mwaka 1978, na katika kipindi hicho kijiji haijawahi kuwa na migogoro kuanzia miaka hiyo mpaka mwaka 2000 na mwaka 1993 ndio mgogoro ilianza, na ilianza kwa upande mbili, ilianza kwa upande wa Tarangire na Mgongonero, tukawa tunapelekeshana hivi na hivi, lakini sasa miaka hizi ya sasa, mwaka jana na mwaka huu, mgogoro ilizua mkubwa sana baada ya zoezi ile ilivyoanza iliyofanyika mwaka jana mwezi wa sita, kwa kuwekwa hizi beacon ambayo imeshakuwa tarishi na imekuwa tatizo na shida ndani ya kijiji yetu, kwa sababu walitudanganya kwanza kwamba hamna madhara, kwa sababu tunafuata ile tamko la rais ambayo ililetwa na waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi kwamba rais amewapa eneo ekari 4392. Tukafurahi, tukaanza kuwa na matumaini ya kwamba tutaachiwa maeneo makubwa kwa upande wa Tarangire, na alisema kwamba hamna boma atakayemegwa na itaanziwa kwenye visima ya asili ndani ya Kimotoro mpaka Lalchonyoro, miti ya matambiko. Lakini sasa alivyoanza ile zoezi, na bahati mbaya hamna wataalamu wetu sisi, na sisi pia tuna wasomi wetu ambao wangetumia tungejua hizo ekari 4392 tungejua na sisi kinaanzia wapi na kinaishia wapi. Lakini walivyoanza wakafanya wenyewe na wakafanya wakaanzia migogoro ilivyokuwa mpaka mwisho ambao na sisi hatuelewi. Ndio hizi sasa naletea shida kwa sasa hivi.
Mgogoro huu ambao umedumu kwa muda mrefu bila kupatiwa ufumbuzi, licha ya malalamiko ya wananchi kunyanyaswa na wakati mwingine kupigwa na kuchukuliwa mifugo yao na askari wa hifadhi hiyo kwa madai kuwa wananchi hao wamevamia eneo la hifadhi. Kijiji hicho ambacho wakazi wengi asilimia kubwa ni jamii ya kifugaji, hivi karibuni wanadai kupata mateso makali baada ya askari kutoka hifadhi ya taifa ya Tarangire kuvamia kijiji hicho wakiwa na silaha za moto na kuswaga mifugo ya baadhi ya wanakijiji pamoja na kuwapiga wananchi wakiwemo kina mama, huku wakiwakamata baadhi ya vijana kuwapiga na kuwapeleka katika kituo cha polisi.
Imefunja na askari ya TANAPA, tena imefunja na marisasi siku ile ile. Wao unaona hiyo kitu kama vita, kwa sababu watu ya TANAPA unajidai nimeshika ng'ombe kwenye ipasi, lakini imechukua ng'ombe wale mandama mabomu na ndama ambayo imesaliwa iko siku tatu, unaenda kuchunga ipasini, hiyo ndama unakula majani, imechukuliwa hapo hapo maboma. Kwa hiyo unachoomba serikali yetu, sio unaangalia sisi kama wanyama, waangalie sisi kama binadamu wengine. Askari ya TANAPA ilikuwa mwaka nyuma mwingine hajatesana, lakini hii ya tarehe 14 sio kutesana, ni kuuana. Maana Tanzania ni nchi ya amani. Bunduki imetolewa kwa kupigia kitu mwingine, sio kwamba imetolewa kwa kupigia binadamu ya Tanzania bunduki. Risasi ambayo imepiga, mfano mimi kwa hapa boma yangu imepiga risasi sita hapa hapa boma langu, na hatuko kwenye hifadhi. Kuanzia hapa imepiga risasi mpaka kijijini.
Askari wamekuja wana nguo ya wanyamapori, wamenitisha na bunduki. Nikamwambia mimi sipo kwenye hifadhi, nipo kwenye sehemu yangu. Mimi hapa yuko kaburi la babu yangu na kaburi la baba yangu. Kwa hiyo mimi sipo kwenye hifadhi. Wakaniambia kwa nini uko kwenye hifadhi? Nikamwambia sipo kwenye hifadhi. Wakashika bunduki, basi wakanikamata, Wakaniweka kwenye gari, nikamwambia mimi sipo kwenye hifadhi, niko kwenye sehemu yangu.
Na ilikuwa amekuja tu wakati wanaswaga mzigo wa ng'ombe na mbuzi. Ilikuwa sisi tunasimama, wakaja sisi tunasimama, tujui kitu ambayo inaendelea. Tunasimama, wakaja wakapita, wakaja wengine ambayo wanaenda kwa mguu, wakatushika, wakatupiga. Tuko watu wanane ambayo upo Siria hayo na Lamunyaki Ng'ang'u na mwalimu mmoja ambaye anaitwa Titus na mwingine ambaye anaitwa Joshua. Ilikuwa watu nane.
Kwamba kwa majina anaitwa Suzana Noah. Kuna askari 12 walikuja ile siku ya tukio nyumbani na alikuwepo mwenyewe na watoto 7.
Naa Jumapili eshomoki.
Anasema hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili, kwa hiyo watu wengine walienda makanisani.
Naari ajoki iroro Kiswahili nemayiolo.
Akapigwa akiulizwa kwamba aongee Kiswahili na yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba hajui Kiswahili, lakini wale askari pake walikuwa wanamlazimisha kwamba aongee Kiswahili.
Naari ajoki tolimu ormoruo enetii nemayiolo enetii.
Akapigwa akiulizwa kwamba mume wako yuko wapi, akawa anaambia kwamba mume sijui alipo, ndo wakaendelea kumpiga.
Naar iltung'anak aare.
Akapigwa na askari pake wawili.
Sakaria o Muleo.
Amesema amepigwa na askari wawili ambao ni Zakaria na Deo.
Ninche pokira are laatara naar aitashe omairraga tenkop.
Akasema kwamba amepigwa wakati amesimama mpaka akamwangusha chini.
Naar omashomoita aing'uaa nainyototo sinanu aipirri nepuo nkera 10, nkera naapishana naboitare.
Anasema amempiga mpaka akamwacha hapo chini akiwa amelala na wale watoto 7 wakakimbilia porini.
Nalau nena kera mpaka ometaa emuto aewuo atum.
Anasema akawakosa wale watoto mpaka ikafika jioni ile saa moja moja ndo akaja kuwapata porini.
Melayoki Melau, huyu ni mwenyekiti wa kitongoji cha Erakasupa katika kijiji hicho cha Kimotorok, ambapo wakazi wengi wa kitongoji chake ndio waliopata kadhia hiyo ya kupigwa na kutakiwa kuondoka katika maboma yao. Hapa anaeleza idadi waliopata madhara na namna walivyohangaishwa na askari hao.
Siku hiyo walikamata watu wengi kama watu 5. Walikamata mama na kijana wawili kwenye maboma na mama. Baadaye kwenye wakati wanapitisha ng'ombe kwenye katikati ya vijiji, sehemu wanayodai ni hifadhi, sio sehemu ambayo wananchi wanajua ni hifadhi. Sehemu ambayo wananchi wanadai ni sehemu yao wa siku nyingi, miaka nyingi walizaliwa pale. Kwa hiyo bado wananchi wanaomba sana serikali wasaidie, ili wananchi wanalalamikia sana serikali wasaidiwe ili waendelee kupata eneo lao.
Kulingana na wanakijiji hao, wanadai kuwa kijiji hicho miaka ya nyuma hakikuwahi kuwa na mgogoro wote, ila mgogoro huu wa sasa umeanza miaka ya hivi karibuni baada ya hifadhi kusogeza mawe ya mpaka baina ya vijiji pamoja na hifadhi kutoka katika hifadhi na kusogeza karibu na maeneo ya wanakijiji, ambapo walitoa tangazo la kuwataka wananchi kuhamisha maboma yao, kwani wanadaiwa wao ndio waliovamia eneo la hifadhi.
Pande huu Tarangire ni ya zamani. Hii ni kitu ni ya juzi juzi tu. Na hakuna anayehusisha, tunaona tunasema inasogea sogea. Imeingia Simanjiro hii. Sasa Tarangire mimi nashangaa kwa sababu mimi kuna diwani ambaye ilikuwa ameongoza wakati mimi nilaigwanani tu, inafahamika Tarangire kama mnayo hiyo utaratibu. Tarangire alivyoanza ni kilomita za mraba 2600. Sasa hivi imeongezeka tu kabla hii imekuwa kilomita za mraba 2800. Na kuna barabara pale inaenda hivi. Nashangaa kuja kupasua tu hivi kuingia ndani ya maboma. Nimeumia kwa sababu mimi Nimekuwa Laigwanani sasa hivi, mwaka huu ni mwaka 20. Nashangaa kabisa amani itakuwa sasa hamna.
Wakaweka barabara, wananchi wakaandamana kuzuia ile barabara, lakini wale watu hawakuelewa, waliendelea kupitisha. Na neno la mwisho alilosema ni kwamba naomba tupitishe, alafu tutamaliza, tutakuja kufanya mazungumzo tuliziane. Lakini baada ya kumaliza kupitisha, matokeo ni kwamba kuna watu wamepewa notice ya kuhama bila yale mazungumzo na yale maridhiano ya makubaliano kwamba hifadhi utapita wapi. Na sisi kama viongozi wa dini tunabaki kujiuliza kama Tanzania ina amani, lakini tunakosa amani ya watu kusali kanisani. Maana hawa wanaopigwa ni Wakristo wetu na ndio waumini wetu, ndio waumini wetu waliopigwa. Kuna waumini karibia watano wa kwetu wamepigwa kanisa la kwetu. Kuna mwalimu wa kanisa la Rasi pale tena alitoka badani akapita kwenye kibanda mke wake mazikuwa akamdaka pale stendi pale barabarani, alikuwa anaendelea kwenda kufanya shughuli zake, wakamkamata. Hajui hili wala lile, lakini walimkamata. Sasa tunabaki kujiuliza sisi kama viongozi wa dini, kama Tanzania tunasema kuna amani, pana hata amani ya kuabudu inakosekana.
Miongoni mwa wanakijiji waliojeruhiwa katika mkasa huo ni mwalimu wa shule ya msingi kijijini hapo, ambapo yeye siku ya tukio alitoka katika ibada wakiwa na wenzake katika makao makuu ya kijiji hicho, ndipo waliposhambuliwa na askari hao na kuumizwa sehemu mbalimbali za mwili wake.
Mimi naitwa Mwalimu Titus Saimale Kuresoi, mwalimu wa shule ya msingi Kimelok. Ilikuwa siku ya Jumapili muda wa saa 9, nilikuwa kwenye kibanda changu pale, katoka baada ya kusikia milio ya risasi. Ile milio ya risasi ilinichanganya kwa sababu kibanda ambacho nilikuwa nakaa ndani ilikuwa ni kibanda ambacho ni cha bati. Kwa hiyo nikahofu kwamba hizi risasi za moto ambazo zinapigwa inaweza ikapenya mpaka ikanikuta ndani. Nikamwambia mke wangu, wewe kimbilia hivi, akawa amekimbia akawa anamuokoa afisa mtendaji wa kijiji, naye alikuwa amepigwa. Sasa na mimi nikatoka nikaambamba na kibanda kile,
Kile kibanda ni sehemu unayoishi ama ni kibanda cha biashara?
Kibanda cha biashara.
Sawa.
Sasa wakati naambamba na kile kibanda hivi, ndio sasa mifugo tayari imeshafika karibu na nini na getini, na risasi zinarindima mpaka ikanikosesha direction kwamba mwelekeo ni wapi. Ndio sasa nilipofika kwenye gari bofu ambayo liko karibu jirani hapo hapo na hiyo kibanda, ndio sasa ikapigwa risasi moja. Nilipotaka kuinama kidogo sasa ndio askari mmoja akaja akanigonga na bunduki, kitako cha bunduki. Baada ya kunigonga kwa kitako cha bunduki hapo kwenye kisogo, baada hapo akanirudia tena kunipiga hapo, baada hapo akaja kunipiga kwenye mbavu.
Haukuambia jamani, mimi jamani ni mtumishi mwenzenu?
Hapana, sikuwaambia kwa sababu mlio kitu kilichokuwa kikubwa pale ni milio ya risasi, ni zaidi ya risasi. Mimi naweza nikasema ni zaidi ya risasi 100 kwa sababu nikiwahesabu wale majamaa ni zaidi ya watu 30, maskari 30.
Kwenye hiki kijiji wao walikuwa wanatokea wapi hawa askari?
Walitokea upande huu wa magharibi wakiwa wanaswaga mifugo Kuelekea katikati ya kijiji.
Kuelekea upande upi? Sawa.
Walipofikisha katikati ya kijiji wakaanza kulindimisha risasi za kutosha.
Ilikuwa ni mida saa ngapi sasa?
Ilikuwa muda huo ni muda wa saa 9.
Saa 9 za usiku ama za Mchana.
mchana? Mchana, baada watu wa kwao wanatoka kanisani.
Sawa.
Kwa hiyo wakaanza kupiga zile risasi, mimi wakanipiga pale, wakanipiga, nimenipiga kwenye kisogo na hapa kwenye mbavu na kichwani, wakanipiga na kitu kizito tena kichwani, mgongoni, alafu baadaye wakanipiga na kitako cha bunduki kwenye mguu.
Okay.
Baada ya kunipiga pale, wakanisukumiza sasa kwenye gari, wakalileta kutoka kule alikonipigia mpaka sehemu gari yao ilikopaki.
Walikuwa kama askari wangapi?
Mimi kwa kweli sijawahesabu, lakini nakwambia ni zaidi ya maaskari kama 30. Kwa sababu ni gari tatu.
Walikuwa na silaha?
Walikuwa na silaha bunduki ile ambayo na trigger ile kubwa ile ya kuchomeka.
Wakati huo mke wako yuko wapi na wengine?
Mke wangu saa hiyo kuna mtu fulani amepigwa. Baada ya kupigwa sasa akawa amempelekea nguo kwa ajili ya kwenda kufuta damu.
Amepigwa na hao askari.
Baada ya kwenda kumwekea ile nguo ndio sasa baadaye saa anarudi, mimi tayari nimeshapigwa, nimepakiwa kwenye gari.
Ehe, mkapakiwa kwenye gari sasa.
Tukapakiwa kwenye gari toka pale. Kwanza eneo lile pale wakati wananipiga kuna vitu vingi nimedondosha, ni sina viatu. Baada ya kunipiga nilidondosha viatu pale pale, nikadondosha pesa taslimu shilingi 830,000 Pale pale.
Pale pale.
Hizo 800,000 ilikuwa ni ya upalilizi wa shamba. Niliuza ng'ombe wangu siku ya Jumamosi, ilikuwa ni mnada wa hapa. Baada ya kunipakia sasa kwenye gari, wakanipeleka moja kwa moja mpaka kambi ya TANAPA. Tulifungwa pingu tukiwa wawili kwenye gari na wenzangu wengine watatu walipakiwa kwenye gari wakiwa wamemfungia pingu kwenye bomba ya gari.
Sawa.
Baada ya kufikishwa kule kambini, sisi tuliachwa kwenye gari, wakatolewa watu watatu wakapelekwa ndani. Kaja askari mmoja akachukua mpini wa jembe ambayo ilikuwa kwenye gari hii ambayo sisi tulipakiwa. Akasema kwamba kuna kijana tunaenda kumshughulikia, ikiwezekana tumuue. Baada ya hapo waliporudi wakaenda kumpiga kweli. Waliporudi askari mmoja akamwambia mwenzake, yule dogo ana bahati nzuri kwa sababu kulikuwa na macho mbili pale ambayo yani angekuwa peke yake tungemmaliza kabisa kwa sababu stori isingekuwepo. Kwa hiyo kilichomwokoa yule dogo ni wale watu wengine wawili ambao walikuwepo kwenye pembeni yake.
Pembeni. Wakati wanafanya haya yote, midomoni mwao walikuwa wanasema maneno gani?
Kwa kweli nilisikia neno moja wakisema tulipokuwa njiani kule, wakasema kuna watu tunawamind, ambayo hao watu ina maana wangeonekana, ina maana wao wangekula risasi moja kwa moja, yani wanawamind. Sasa sijajua walimaanisha nini kusema tunawamind, tungewalima risasi moja kwa moja ili wawepo kwenye hii sekeseke la kufanyaje kwamba walikuwa kijiji wanataka kuleta fujo. Ndivyo walivyo wasema isi angeingia ndani ya 18 tungemlima risasi moja kwa moja. Alafu si wengine tukiwa kwenye gari walikuwa wanatuambia kwamba tunawatathmini, kwanza kututathmini pale kwamba hili hamkwepi, hili hapa tuna mambo mengi, sisi ni maaskari bana, alafu tuko na nyara nyingi, tunaweza hata tukambebesha mtu nyara alafu tukasema tumemkuta huyu na huyu, kwa hiyo kesi hatushindwi kutengeneza. Ndivyo walivyokuwa wanasema kwenye gari.
Baada ya hapo sasa mkatoka.
Tulipoanza sasa kutoka, askari mmoja akasema wakati tunatoka, wakasema koki bunduki, kila kitu kikae sawa, panya yeyote, mtu yeyote tukimkuta njiani, awe anavuka barabara, awe alikuwa na lengo lingine tofauti, lima risasi. Wakati tunapita sasa kijijini, sasa kutupisha kijijini kutupeleka Babati. Ndio.
Kwa hiyo hapa wamewakamatia hapa hapa katikati ya mji.
Wamenikamatia katikati ya kijiji.
Sawa.
Ndio.
Watu wengine huko wako wapi? Hawapigi hata kelele?
Watu wengine walitoka kanisani. Watu wengine walitoka kanisani kwa sasa, kutokana na hizo risasi zilivyokuwa nyingi, Wengi walikimbia.
Wengi walikimbia. Sawa.
Wengi walikimbia, wengi kwa kweli wamekimbia.
Kutoka hapa Kimotoro katikati ya kijiji kuna mbali gani?
Mpaka kwenye kempu yao ni tuseme ni kati ya kilomita kama 3 hivi.
Okay, ni kule kwenye ile milima kule?
Kwenye zile migunga kule juu.
Okay.
Ndio.
Na wakati waliwapeleka mpaka kule
Ndio, walitupeleka mpaka kwenye hiyo kempu yao ambao walienda wakahifadhi na mifugo ambao walitupeleka. Tukiwa njiani wakawasha drone.
Hiyo mifugo walibeba na nini?
Wale mifugo ile ilikuwa ni kondoo, mbuzi na mbuzi pamoja na ndama. Ndama wengine wadogo zaidi walikuwa wamepakiwa kwenye gari. Na maana wale ndama ni wadogo sana, ni kati wana siku 2 au siku 1 au siku 3. Kwa hiyo nafikiri wale wamewabeba kwenye gari. Tulikuwa kwenye hiyo gari ambayo tulikuwepo sisi, kulikuwa na ndama wawili wadogo.
Kwa hiyo mfano wakitoka kule juu, njia yao ya kupitia ni hii ya kijiji.
Ndio. Tuseme kwa njia ambayo na kuna barabara yao iko huko juu. Hiyo barabara yao ni barabara yao ambayo wanayo, lakini kuna njia sana sana wanayopenda kutumia wao wakiwa na gari kuja kijijini, kuna njia ambayo inakuja moja kwa moja na kuunganika na barabara ya watu wote.
Siku hiyo wakiwa wanawapeleka Babati sasa walitumia barabara gani?
Walitumia barabara kupita katikati ya kijiji.
Hapa sasa.
Ndio.
Ehe, mkafika Babati.
Tukafika Babati, wakatukatisha kwa askari polisi, tukawekwa sero. Tukakaa pale zaidi ya siku 2.
Sawa.
Zaidi ya siku 2 kwa sababu tulilala siku ya Jumapili, Jumatatu, siku ya Jumanne ndio tukatoka kwa dhamana.
Okay.
Ndio.
Baada ya hapo sasa nini kiliendelea?
Kwa kweli baada ya kupewa dhamana tulirudi, tuliambiwa turudi tarehe 22 mwezi huu wa kwanza saa 2 kamili.
Alipotafutwa mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga ili kuzungumzia tukio hilo na tamko lake kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa, alisema ni kweli alipata taarifa hizo na alifika kijijini hapo, ila alikanusha vikali wananchi hao kupigwa, huku muhifadhi mkuu wa hifadhi hiyo ya taifa ya Tarangire Beatrice Kesi akienda kinyume na kauli ya mkuu wa mkoa huo kwa kukiri kuwa ni kweli walitumia risasi kuwatisha wananchi, akijitetea kuwa wao hawana mabomu ya machozi kama ilivyo kwa polisi.
Mimi sina ushahidi huo, hakuna hata mmoja aliyekwenda kutoa taarifa kituo cha polisi, hakuna zahanati yangu wala kituo cha afya hata kimoja ambacho kilimpokea mtu aliyejeruhiwa. Lakini wewe kwa umri wako ulionao huo, jeraha la risasi unalijua lilivyo, ukiliona umeliona, na mtu hawezi kujeruhiwa na risasi akaenda nyumbani, hata hospitali. Na anayetuthibitishia ni nani? Ni daktari, kwamba hili kweli jeraha la risasi. Kwa hiyo kama hatujapata taarifa za hospitali kutoka kwa waganga wetu, mimi siwezi kusema kwamba kuna mtu alijeruhiwa na risasi, lakini nilikuwa pale sikuona hata mtu mmoja aliyekuja kusema kwamba mimi nimepigwa, nimejeruhiwa na risasi. Na tulifanya mkutano wa hadhara na wananchi wote walikuwepo.
Lakini wao wanasema waliona woga kuzungumza kwa sababu watu wako waliwazuia wale wananchi kukuona binafsi.
Si kweli, wananchi wanawakilishwa na viongozi wao. Mwenyekiti wa kijiji hawezi kuwa muoga wa kuelezea shida za kwenye kijiji chake, uongo kweli? Mheshimiwa diwani hawezi kuwa muoga wa kuelezea shida za kwenye kijiji chake, uongo kweli? Mheshimiwa mbunge pia hawezi kuwa muoga, kwa sababu hata mbunge pia tulikuwa naye pale, kwa hata mbunge pia alishindwa kusema. Kwa viongozi wote wa kijiji walikuwa pale, wa chama na serikali. Kwa hiyo hao ni wazushi, wachafuzi, waharibifu.
Lakini pia tumefika kwenye baadhi ya yale maboma ya wale wafugaji yamebomolewa na askari wa hifadhi. Taarifa hizo sijui na
Hakuna boma hata moja la mfugaji ambao limebomolewa kutoka kwenye kijiji. Nyumba zote za kijijini ziko salama, wananchi wote kijijini wako salama, wanaendelea kufanya kazi zao. Hakuna nyumba hata moja kwenye kijiji iliyobomolewa, na kama unaamini nenda kaangalie hifadhini, unakujua kwamba huku ni kwenye hifadhi, huku ni kijijini, nenda kaangalie kijijini kama kuna nyumba iliyovunjwa.
Eneo lile sasa limekuwa na mgogoro kwa muda sasa, mheshimiwa, labda katika kipindi chako hiki itakuwa imeisha kabisa?
Hakuna mgogoro pale, uelewa tu. Na pale hakuna mgogoro, ni uelewa. Na sisi kama serikali tumejikita kuhakikisha kwamba wananchi wale wanaeleweshwa kila wakati kwa gharama yoyote. Pakitokea kutokuelewa, sio kwa tunakimbia tunakwenda tunawaelewesha. Tutawaelewesha mpaka wataelewa, kwa sababu wana haki ya kuelewa na wana haki ya kueleweshwa. Sidhani kama pana changamoto, labda sasa wewe ndio uwe na nani yako changamoto yako wewe sasa kama wewe, kwa sababu ni kama vile yani unatamani kusikia pana shida. Kwani pakiwa pana shida wewe una nani pata nini?
Hakuna. Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
Wewe ni Mtanzania bwana, kazi yako ya kwanza unatakiwa kuhakikisha kwamba ukisikia sehemu pako vizuri ushangilie na upasemee vizuri sehemu hiyo kwamba sehemu hii ni salama, kwa sababu huwezi jua labda na wewe kesho ukaenda kuishi pale. Sasa ni kama vile unatamani kusikia kitu ambacho hakiko sawa. Ninachotaka nikwambie hivi, mkoa wangu uko salama, maeneo yote wananchi wako salama, na bahati nzuri sana wananchi wa kwenye ule ukanda ni waelewa, wakieleweshwa wanaelewa, na ndio maana tumekwenda tumefanya kikao, tumeelewana, wameelewa na tumewaacha wanafanya shughuli zao, na ndio maana serikali imeamua pia hata kuachia mifugo ambayo ilikutwa katikati ya hifadhi. Walikutwa ndani ya hifadhi, katikati ya hifadhi na mifugo yao. Ilirushwa drone wakakutwa katikati ya hifadhi wao na mifugo yao, na picha zipo, drone zipo, na mbunge ameziona, na nimewaambia ukweli na kila mtu akasema kweli hii haikuwa sawa, na wamekiri wenyewe kwamba kweli haikuwa sawa. Sasa mtu amekiri kwamba haikuwa sawa, unatakiwa kufanya nini kingine? Kumsamehe, unatakiwa kumsamehe. Na mimi ndio maana nikasema wasameheni hawa, waendelee kupewa elimu, mifugo yao iende, kazi iendelee.
Lakini kwa nini tusiseme nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi ili angalau tuone kwenye shida ni wapi, mheshimiwa?
Cheusi chako ni kipi? Cheupe chako ni kipi?
Cheusi changu ni tafsiri kwamba nimezungumza na wananchi, nimeenda kwenye maboma kule nikaona nyumba zimevunjwa, lakini vile vile nyeupe ni kwamba tuseme labda kuna shida mahali, mwisho wa siku tukae pamoja kumaliza, kwa sababu inaeleza kwamba viongozi wa eneo lile hawapo upande wa wananchi, hususan mwenyekiti ambaye wao pia
Sasa ni mambo ya ajabu, walimchagua kwa nini? Na mbunge pia naye na diwani wao pia naye. Inawezekana sasa labda hapa shida ni wewe sasa, kwa sababu wao wenyewe hawana shida, labda wewe ndio mwenye matatizo sasa. Kiongozi wao mkuu wa mkoa ndio mimi, nimekwenda nimezungumza nao, na mimi wangu hasa ni yupi? Mimi nikienda kwenye kijiji, mwenyeji wangu wa kwanza ni nani? Ni mwenyekiti wa kijiji, yes. Lakini kwenye siasa ni nani? Ni mheshimiwa diwani. Wakiniambia kuna shida, maanake kuna shida. Wakisema kuna changamoto, maanake kweli ipo. Wakisema hakuna, nitalazimisha kwamba ipo. Yes, siwezi kulazimisha kama hii. Mimi sina kauli nyingine zaidi ya kwamba Manyara ni salama, wananchi wako sawa sawa, tunaendelea kufanya kazi zetu, lakini utii wa sheria bila shuruti ni jambo la msingi. Lakini lingine ni kwamba wale wachafuzi wachache wanaopenda kuona tukiwa tunagombana washindwe na walegee. 2024 ni mwaka wa mafanikio kwa wananchi wa mkoa wa Manyara.
Sababu ni mifugo ilikamata ndani ya hifadhi, kwa hiyo ikawa inapita maeneo ya kijiji, kwa sababu kule porini kulikuwa kumejaa maji, na ile ilikuwa ni mifugo midogo midogo kama kondoo na ndama. Kwa hiyo walishindwa kupitisha huko porini kwa porini, kwa sababu kumejaa maji kutokana na mvua. Kwa hiyo wakapita maeneo ya kijiji, wale Murani tunajua Wamasai wakawa wakubaliani na hicho kitendo, kwa hiyo ndo wakawa wanapiga risasi angani ili kuwatawanyisha. Kwa hiyo ile ilileta ndio taharuki, lakini imeshakuwa cleared.
Hiyo nikutumia na clips ambazo zimetolewa. Hakuna askari wamevunja maboma ya wananchi. Maboma wananchi wameyavunja wenyewe, kwa sababu tuliwapa condition kwamba wao ng'ombe hatuwatoi mpaka muhamishe maboma ambayo yako ndani ya hifadhi. Hakuna askari amevunja boma. Yaani naomba tu mlielewe hilo. Na hata mnazo klipu ambazo za wananchi wenyewe wameyavunja wenyewe kwa sababu yako ndani ya hifadhi, na wakaomba tuwape usafiri wa kusomba mabati yao na mbao.
Wanasema mnawalazimisha kufanya hivyo bila kufuata utaratibu.
Hakuna mtu anayewalazimisha, wao wamekiuka utaratibu, wamejenga ndani ya mpaka wa hifadhi. Kwa hiyo there is nothing, kesi zimefutwa. Tuliambiwa siku ile tuwaachie mifugo, tumeachia mifugo na wao wametolewa polisi, wamerudishwa. Kwa hiyo wanaendelea na shughuli zao, hakuna tena taharuki nyingine. Na hapa hatuna mabomu ya machozi, ndio maana siku ile tungepiga, tungekuwa nayo tungepiga, lakini sisi hatuna kibali bado cha kuwa na mabomu ya machozi.
Lakini kuna mwalimu mmoja pia mlimkamata ambaye mlimwadhibu mpaka sasa anatoa damu kwenye pua.
Huyo mwalimu alikuwa amekamatwa kwa sababu alikuwa ni mlevi na alikuwa anakwenda kwenye yaani alikuwa kwenye sehemu ya hiyo taharuki, unaona. Kwa hiyo akakamatwa.
Ilikuwa ni saa 9 mchana. Sasa sidhani kama hiyo inaweza ikawa ni hoja kwamba alikuwa mlevi hiyo mchana.
Alikuwa mlevi ndo walisema. Mimi wenyewe baada ya mimi kufika kule nikaambiwa alikuwa mlevi, akawa anakuja kwenye ng'ombe kule. Sasa wao askari hawakujua, wao walijua ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaleta fujo, lakini hiyo imeshaisha, amesharudishwa.
Sasa baada ya kufahamu ni mwalimu, kwa nini msingemwachia na mlimchukua mkampeleka mpaka Babati?
Hakuna mtu alijua ni mwalimu. Hapana, hakuna mtu aliyejua ni mwalimu. Alijulikana mwalimu baada ya kukamatwa. Kesho yake ndo tunaambiwa yule mliomkamata mmoja ni mwalimu. Kwa hakuna mtu aliyejua mwalimu, kwa sababu kwenye taharuki wewe huwezi kujua huyu ni mwalimu, huyu ni nani, huwezi kujua.
Wamechukua na shilingi 800,000 yake ambayo alikuwa nayo, labda taarifa hiyo unayo?
Hiyo sijui, mimi sina taarifa hiyo, labda polisi sasa, kwa sababu baada ya kukamatwa pale alipelekwa polisi. Kwa hiyo hiyo ya pesa 800,000 sijajua kama ameandikisha polisi. Kama angekuwa ameandikisha polisi, mimi ningeambiwa.
Kama mkuu wa uhifadhi, labda kuna namna yote ambayo sasa mnashirikiana na wananchi ili kuepuka hii migongano ya mara kwa mara?
Yaani sisi tunashirikiana, unajua sisi na wananchi wale tunashirikiana, lakini kuna watu wachache ambao ni mabushioya waliwadanganya mpaka ikafikia hapa ilipofikia, kwa sababu mgogoro ulishatatuliwa, yaani maamuzi yake yalitolewa tangu kikao cha uamuzi wa Baraza la Mawaziri Tanzania, ambapo ulitoa uamuzi huo na ukawa ni utekelezaji wa uamuzi. Kwa hiyo Wizara ya Ardhi ilikuja ikaweka mpaka vizuri kwenye ile hifadhi kwa kuweka beacon pamoja na mkuza. Ilifanyika hiyo kazi ikamalizika. Wale wananchi maboma manne yalikuwa ndani ya hifadhi, wakaambiwa kwamba watoke wasubiri kwanza, kukawa na mambo ya mwenge hapo. Kwa hiyo tukaambiwa tusubiri kwanza, mambo ya mwenge yalipoisha ndo tukawaambia sasa muondoke. Wakasema yaani kwanza mkuu wa mkoa akasema tuwape, watafutiwe pesa. Mkuu wa mkoa akatafuta pesa akawapelekea milioni 3 3 baada ya wao kukubaliana.
Ukisema maboshulaya unamaanisha nini?
Yaani kuna watu kule kijijini wanawadanganya kwamba msitoke hapo, ni eneo la kijiji. Sasa wao ni nani? Wanawaambia, na yule mmoja aliyetoka baada ya notisi wakamwambia rudi, kwa nini unatoka? Yaani wanamshinikiza arudi.
Kulingana na wananchi wa kijiji hicho, askari hao waliotajwa kwa idadi kubwa walivamia maboma ya wananchi na kuvunja nyumba ili kuwashinikiza kuhama wao pamoja na mifugo yao. Swali la wengi ni je, ni lini mgogoro huu utamalizika na wa kuumaliza ni nani kama mamlaka za kiserikali ndizo zinalalamikiwa? Mimi ni France Tesha.